Kuleta uhasama baina yetu. Ujumbe kwao ni kuwa Tanzania na Kenya tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Iwe kiangazi iwe masika, Tanzania na Kenya tupo. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, sote tunafahamu kwamba dunia inakabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa korona ambalo limeathiri kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi zetu na limepelekea kwa sehemu kubwa kutulazimisha kubadili mfumo wetu wa maisha. Nilikuwa naongea asubuhi na wafanyabiashara, nikawaambia hivi tunavyoishi sasa hivi wote tumeziba midomo na pua. Huko nyuma kabla kuja korona na kule vijijini kwetu, mtindo huu tulikuwa tunawafanyia mbuzi tunavyowapeleka kwenda kula, ili wasile mazao ya watu njiani, tunawafunga. Leo korona imebadilisha mfumo wa maisha, wanadamu ndio tunajifunga. Huyu ni adui kwetu. Tunatambua kwamba kila nchi ikiwemo Tanzania imejiwekea utaratibu wa kupambana na janga hili kulingana na mazingira yake mahsusi na hali ya kusambaa kwa ugonjwa huo katika nchi hizo. Niliwaeleza Watanzania katika hotuba yangu katika bunge la nchi yetu, na napenda kurejea hapa kwamba sisi Tanzania sio kisiwa. Tunaishi kama sehemu ya familia ya jumuiya ya kimataifa. Kwa maana hiyo, kupitia kamati ya wataalamu niliyoiunda, tumeanza mchakato wa kutafakari mbinu zaidi za kukabiliana na janga hili. Wakati tunaendelea kusubiri mapendekezo ya wataalamu na hatua za kuchukua, tahadhari zote ikiwemo kusitisha baadhi ya safari kwenye maeneo ya milipuko zinachukuliwa. Kwa vyovyote vile itakavyopendekezwa, jambo ambalo nina hakika nalo ni kwamba lazima tushirikiane na jirani zetu ikiwemo Kenya katika kukabiliana na janga hili. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha. Ni imani yangu kwamba tukiweka jitihada zetu na maarifa yetu pamoja, basi tutakabiliana na janga hili bila uoga na tutashinda, na maisha ya wananchi yetu yataendelea kuwa ya kawaida, huku tukichukua hadhari za kutosha. Waheshimiwa Spika, waheshimiwa maseneta na wabunge, hatuwezi kuuelezea uhusiano wetu mzuri bila kutambua au vizuri bila kutambua uhusiano wa mabunge yetu ya nchi mbili. Umekuwa ni uhusiano mzuri wa majira yote. Nitumie fursa hii kufikisha kwenu shukrani za dhati na salamu kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa kuungana nasi na kutufariji katika kipindi kigumu cha msiba wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mlitufuta machozi na mlitufariji sana. Tuliguswa sana na uamuzi wa Bunge la Seneti kupitia kikao chake cha tarehe 24 Machi 2021 kujadili na kusajili kwenye kumbukumbu za Bunge salamu maalum za rambirambi kufuatia kifo cha hayati Dr. Magufuli. Tunawashukuru sana. Nafahamu pia viongozi wa mihimili mitatu ya serikali ya Kenya, ukiwemo wewe Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Seneti Mheshimiwa Kenneth Lusaka, mlitembelea makazi ya balozi wetu kutoa salamu za pole. Sisi wa Tanzania tulifarijika sana kwa kuwa nasi wakati wa majonzi. Hatuna la kuwalipa ndugu zetu wa Kenya zaidi ya kusema Mungu awabariki sana. Wakati wa msiba na dhiki ndio wakati unapomjua ndugu yako wa kweli na jirani zako wa majira yote. Mlitudhihirishia bila chembe ya shaka kuwa ninyi ndugu zetu wa shida na raha. Asanteni sana. Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya.
Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu. Niseme tu kuwa bunge la Seneti la Kenya na bunge la Taifa la Kenya linatusisimua kwa mengi. Tunafurahia upana wa demokrasia yake, uzito wa mijadala yake na hamasa ya wabunge wake. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge, na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili na mkamwalika Mheshimiwa Job Ndugai kuja kuzindua kanuni zile tarehe 31 Oktoba 2019. Hii inatia moyo kwamba tuko pamoja na kweli mnataka kutumia Kiswahili, lakini hatua kwa hatua. Rai yangu